Mnauona nyinyi au mnaenda kuufanya una manufaa gani? Una manufaa kwa sababu kwanza lazima ujiamini kama mwanachama wa Simba, lakini pili lazima uamini viongozi wako ambao wanakuongoza, kwa sababu hata sisi leo hapa mwenye viti walikuwa wanagombea watano au wanagombea wenyekiti wanne, lakini mwenyekiti anayehitajika ni huyu mmoja, ndio muongoza kikao.
Mmoja.
Sasa leo tungekuwa tunataka hatutaki mwenyekiti mmoja, tunataka wenye viti, kila mtu alete mwenyekiti wake, tungeweza kuwa na kikao kizuri kama hiki?
Ingewezekana.
Tusingeweza kuwa nacho. Kwa hiyo mimi nawashauri wana Simba wenzangu, mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba, tunaenda kuwa na muunganiko mkubwa sana kwa sababu kadi zinaenda kufunguliwa. Kwa hiyo tukachukue kadi, lakini pia tumemsikia hapa alani ndugu yetu Suleiman Kahumbu anasema Simba inaenda kwenye kutafuta hela. Sasa sisi tumeshazoea kulipia kadi zetu kwenye mikutano mikuu. Kwenye siku za yani, kadi yako ikishaisha wewe huna mpango wa kuilipia kadi yako. Lakini vile vile unatarajia kwamba baadaye wewe haupo, mwenzako naye awepo. Yaani usijiwekee wewe malengo hapa. Angalia kwa mfano kama sisi hapa kwa hali hii ya mvua iliyokuja, nimeona watu wa Morogoro, naamini ni watu wa karibu karibu ndio wamekuja. Kuna wenzetu ambao baadaye huko watahitaji na wao kuja, watakuwa na hamu ya kuja kwenye mkutano mkuu. Hebu niambie, ina make sense Simba itaweza kutoa gharama zote hizi? Mikutano kama hii hapa inaendeshwa kwa gharama kubwa sana. Sasa leo kama unakataa, wewe una mchango gani ambao unaweza kuchangia ili Simba waweze kufanya huo mkutano? Lazima utategemea viongozi waumize kichwa ili wakatafute hela. Sasa viongozi watafute, waumize kichwa kwa ajili ya kutafuta hela, kwa ajili ya kusajili wachezaji, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba timu inakaa vizuri na management, na pia waumize kichwa kwa ajili ya kuwaleta watu 500,000 hapo kwenye ukumbi. Na ukumbi gani una watu una ukumbi 500,000? Haupo. Kwa hiyo mimi ninachoshauri, naendelea kushauri mimi kama MC Kisoda, mwenyekiti wa tawi la Wekundu wa Kibaha, lakini mimi makamu mwenyekiti wa wilaya ya Kibaha na Chalinze. Naamini kilichofanyika leo ni kitu kizuri. Mimi niipongeze sana Simba Sports Club management nzima, nipongeze uongozi wangu wote wa bodi, nipongeze kamati ya Bwana Hussein Kita kwa kazi kubwa ambayo nzuri ambayo wameifanya. Lakini pia vile vile nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao naye yuko kwenye mambo ya michezo sasa hivi. Lakini pia nimshukuru ndugu yangu mwenyekiti Ndumbaro kwa sababu ameweza kuambia Simba ukweli kwamba Simba acheni ujanja ujanja. Na ndio ujanja ujanja ambao unakataliwa. Tengenezeni katiba ili msiende kujikwamisha wenyewe. Leo hii BMT wakiona hili kwetu ni kikwazo, wakiambia leo hatuwezi kupitisha hili, tutaweza kujilaumu nini? Hivi kweli kila siku mikutano ya dharura kama hii tutaiweza? Hatuiwezi. Tuangalie muda na tujiangalie sisi na wenzetu ambao wapo mbeleni. Viongozi wanafanya kazi kubwa sana. Tuendelee kuwaunga mkono, tusiwapinge. Haya mazogo ambayo tunayafanya hapa, tunaonekana ni watu ambao hatujitambui. Mtu anayejitambua, yaani siku zote hoja hujibiwa kwa hoja. Kwa nini ukatae uwakilishi? Yaani swali, kwa nini ukatae uwakilishi? Unasema haki yako unanyimwa, Simba inauzwa. Simba inawezaje kuuzwa kupitia uwakilishi? Eti kwamba tutapata viongozi wa rushwa. Kesho ukigombea wewe, naye tuamini kwamba unataka kutoa rushwa, au uko kwenye tawi tuamini wewe unatoa rushwa ili uwe kiongozi wa tawi. Kama hilo linawezekana wewe kuwa kiongozi kupitia rushwa, basi sawa, gombea wilaya ili uje kuwa mwakilishi. Kama ni rushwa inafanya kazi kiasi hicho. Lakini uhalisia uliopo kwamba haya ni maji, tusipoyaoga tutayanywa, tusipoyanywa yani lazima tu uyatafute, kwa sababu ni wakati sahihi, muda sahihi wa kwenda kufanya mabadiliko ndani ya Simba Sports Club. Na mabadiliko bro yanaumiza sana. Yaani mabadiliko kuna watu yatawatesa sana. Angalia ile jengo la Msimbazi hili. Tulikuwa tunapataga kipindi hicho unaambiwa kwa mwaka milioni 80, milioni 50, leo tunapata milioni 500. Wameingia kina Sunderland, wanafanya biashara, wanalipa. Tunapata milioni 500. Si maendeleo hayo? Kwa hiyo na pale kwenye ile jengo kulikuwa kuna baadhi ya watu nao walikuwa na frame zao, wanachaji uchao wanapata, lakini leo wameumia wachache, wengi tunafaidika. Sasa unakataaje maendeleo? Maendeleo lazima yawe na yaani lazima ya kuumizwa wewe kama mpenda maendeleo. Na kama wewe sio mganga njaa, unaamini kwa nataka Simba ipite vizuri na ifanye vizuri, lazima ukubali haya. Na ili timu ifanye vizuri uwanjani inataka pesa. Mpira sasa hivi ni hela. Usipokuwa na hela, mpira hauwezi kuendelea. Leo tunaizungumzia Simba ya bilioni 15, tunaenda kuizungumzia Simba bilioni 25 kwenye mapato na matumizi yake. Haya, hebu niambie, tunakoelekea huko tunaenda kwenye bilioni 50.
Ndio ukubwa sasa wa Simba, ndio ukubwa wa Simba. Tukisema Simba ndio likubwa, ndio ukubwa wake ndio huu. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo mimi limenisikitisha, limenisononesha, lakini naamini tunakoelekea watakuja kuelewa na watakuja. Ila pia onyo ambalo nataka kulitoa kwa vijana wenzangu, baadhi ya vijana wenzangu, waache kujipa vichwa sana, kujiona hii Simba wana sei kubwa sana, kwa sababu wanakuja kuwaumiza watu wengine. Leo ukipaza sauti hapa kwamba wewe, kwa sababu kuna watu wataenda kujisifia huko. Mimi ndio nimesema pale, hujaniona nimechukua bike? Mimi ndio nimevaa zogo lile. Kuna mtu alikuwa anaondoka pale anaambia tu eti sisi tutoke tumfuate yeye ukumbini. Hata nauli ya daladala huna tukufuate wewe unafanya. Yaani mimi nikatae Simba yangu ambayo imenisafirisha kutoka Kibaha kunilipia nauli kuja hapa na kunitafutia chakula na kuniweka sehemu salama kama hii. Hivi saa hizi kama tungekuwa tunafanya mkutano huu kichochoroni huko, hatujakatana mapanga saa hizi. Lakini angalia hapo unakaguliwa, hapo unakaguliwa kwamba uko salama au vipi. Je, huko vichochoroni tutaweza kukaguana? Saa hizi hujamrukia mtu kwenda kumpiga angalio. Tutaenda kuipa kazi polisi, tunaenda kuipa kazi serikali, tunaenda kuipa kazi usalama, tunaenda kuipa kazi vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo sio sahihi na sio ustaarabu. Kwa hiyo hii lazima tuliangalie. Na hili onyo mimi nawaambia tu vijana wenzangu, usifanye hivi kwa sababu haya ni maisha, na baada ya maisha haya kuna maisha mengine. Usijione sisi ni bora kuliko wenzetu. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana.